Aka inasema kitu gani? Na ndio hivyo nafua kila siku. Chabu inakuwaje? Aje. Ha. Jamani. Mume wangu. Mume wangu.
No, no, no. No. Vipi?
Hivi hata kweli kama ndo umenichoka. Kama kweli ndo umenichoka. Hivi yote hayo umeshindwa kufanyia huko mume wangu, umeamua uje uniletee hivi vitu nyumbani. Kweli?
Sasa hiyo si kondomu hiyo?
Kwa hiyo kama hii mikondomo inatafuta nini kwenye nguo zako?
Ah, yaani wewe unapofuaga, unapokutaga leo umekuta kondomu ndio unaniita mme wangu. Ukikuta hela unachikichia.
Nisikize mume wangu, huko ulikofikia siko. Na tuongee masuala hiki kitu kingine ujue. Hiki kitu kingine.
Kitu kingine.
Huwezi ukaniletea mimi nyumbani hivi vitu kama hivi. Yaani umeshindwa kufanyia ujinga wako huko mpaka uje uniletee hapa nyumbani. Yaani mimi nafua ndo kwanza hizi nguo nafua kila siku zimebakia mbili. Kwa hiyo ningekuwa narundika minguo hiyo ningefua minguo na hii midude, si ndio?
Ah, kumbe inauma eh? Inauma eh?
Nisikilize mume wangu. Mimi kwetu sijaua.
Inauma eh?
Sijaua. Kama umenichoka naomba talaka yangu leo. Kama umenichoka naomba talaka yako. Hivi ungekuwa wewe ungekubali kweli?
Nisikilize. Nisikilize. Hiyo mimi nimekutega makusudi kwa wizi wako wa hela. Unapokuta hela kwenye nguo hata kunishtua mme wangu kuna hela yako, lakini leo umekuta kondomu unaniambia mme wangu kuna kondomu yako. Sasa nisikilize na mimi ninachokwambia. Ukitaka kaa, hutaki ondoka. Pumbavu, njoo tuachane huko. Unajua unanitia jambo la maana pale la nini? Na bado. Na bado. Na bado. Nimesema bado. Hey, mwaka wako tibwa mimi. Sasa kuchukua vitu vihela tu, ukiweka kihela kipo, ukiweka kihela kipo. Leo kondomu, mme wangu kondomu eh.